Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Huwezi sasa kama wewe nikuchukue wewe leo nikuchukue leo wewe hapo leo. Kedi, wewe Kedi. Kedi nini? Kedi nini ile? Kedi mastori. Ah, twende ukweli. Kedi mastori. Alafu nichukue Kimbinyio huko ipo Mtwara. Alafu niseme nyinyi wewe na wewe media wa Kimbinyio na Kedi njoni mkae hapa. Unaona?
Vitu viwili tofauti.
Umeona? Utaona mbona ukanishushia hadhi? Ndio hiyo.
Video nataka kuuliza swali video.
Video karibu.
Okay. Kuna swala la Menina ambalo tutaka kuuliza kidogo.
Astaki hilo swali.
Nijibu, kwani kuna shida gani?
Tuulize maswali ya msingi.
Inaweza ikawa swali zuri.
Twende, twende.
Swali la Menina
Twende, twende, twende.
Baada ya Diamond kuperform kwenye Global Spin, Diamond kuperform kwenye Global Spin na kupokea Grammy, uliweza kupost kwamba Mwambino amekuja na kitu kizito.
Diamond?
Watu wanataka kufahamu, umesema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa hiyo Diamond kama ametuheshimisha hivi, neno gani la kutia kwa
Ah, mimi nimesema Mwambino ametupiga na kitu kizito. Wewe Mwambino unamjua?
watu wengi wana kuna kitu la boga na kisi.
Sasa kama wanakisi waendelee kukaa kwenye ukurasa wangu.
Sasa speak about hiyo ya Diamond kuperform kama vile kama
Sijaona bado.
Diamond.
Sijaona, labda unaambiwa peji gani niingie.
Swali la Menina mbona ulitaki mwenyewe?
Ah, unaambie peji gani niingie? Yaani unaambie peji gani niingie?
Mwijaku. Na swali hapo.
Niambie peji gani niingie?
Mwijaku.
Swali la Menina.
Mheshimiwa Rais,
Leta nishike hizo hela kwanza. Ah, nakuona unaweza kuondoka nazo vizuri.
swali langu hili hapa hili.
Una lolote?
Kwenye kipindi cha ambacho ulishai kufanya na mwenyewe ukakiri kwamba wewe ni chawa. Lakini Mheshimiwa Rais juzi kati hapa alikutambua Mwijaku, mwenyewe ukafurahia, na shamra shamra nyingi ukafanya.
Ndio.
Mimi ningependa kukuuliza swali hili hapa. Unataka Mheshimiwa Rais akutambue Mwijaku kama nani?
Nimeshatambulika kwanza. Ukisema nataka nitambulike utakuwa unakosea. Nimeshatambulika tayari. Mimi kila mtu anapanga mipango yake katika maisha. Mimi nilipanga mpango wa kwenda kuchukua uspika. Nia na mazumuni yangu ni kwa hata kwanza CV yangu ifike kwenye top level. Unaposema CV yangu, maana ukiambiwa lete CV mtu anakutambua. We ni nani? We unaishi wapi? Unafanya shughuli gani? Level yako ni ipi? Uwezo wako ni upi? Kwa hiyo nilichokuwa nataka kwanza chama changu cha Mapinduzi, top management au top members wanifahamu Mwijaku, na tayari nimeshanifahamu. Kwa hiyo ukifahamika na mchango wako kwa taifa hili, basi ni tosha, kiu yangu imefikia malengo yangu. Kwa hiyo kila mtu ana mipango yake katika maisha. Huo ulikuwa mpango wangu mkubwa sana kwenye maisha, na I'm glad nimeweza kufanikisha, kwa sababu ilikuwa ndoto yangu kubwa sana, kwa sababu mimi kila siku najinadi ni mwana CCM, mwanachama, mwana CCM, mwanachama, mwana CCM, mwanachama. Lakini je, ndani ya chama chako wanajua mchango wako? Ndani ya chama chako wanajua tuna nondo, tuna mtu Mwijaku mwenye uwezo 1 2 3 4. Umeshanipata? Kwa hiyo ndio maana nilifanya, muona niliingia kwenye ubunge nikapata kura 0, ni jambo la kawaida. Lakini kwa mtu mwingine angeweza kurudi nyuma.
Mind.
Sio kumind, utamind nani? Yaani ungeweza kurudi nyuma. Kwa hiyo nilipata kura 0, nikasema sawa. Ama sivyo? Lakini baadaye nikaenda kagombea tena uspika. Sawa?
Ukapata kura ngapi?
Ah, kule hamna kura. Kule ni uteuzi. Umeona? Kwa hiyo nikachinjwa. Lakini ukanikuta kwenye daraja nimeenda kuzindua daraja jipya ile Tanzanite, nimeenda. Kwa hiyo kuna vitu vijana wengi vinaturudishaga nyuma. Sijui umeelewa? Kwa mimi katika maisha yangu huwa sikubali vitu vinirudishe nyuma. Kwa hiyo kaa uzingatie, focus. Na ngoja nimalize basi kwanza. Una haraka lakini ndugu yangu ile kauliza moja, mtu muulize swali.
Sawa sawa.
Kauliza swali la msingi sana, nahitaji kitu.
Sawa.
Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Rais kuni recognize mbua kwangu ni heshima kubwa sana. Ni heshima kubwa kwa sababu kama Mheshimiwa Rais ana kazi nyingi na shughuli anazozifanya katika taifa hili ni kubwa, lakini siku yake ya kuzaliwa ni siku adhimu sana kwa kiongozi wa juu. Ameweza kutambua heshima, lakini nikiangalia uwajibikaji wake na utendaji wake wa kazi kwa muda mfupi, maendeleo yatuletea, mageuzi yatuletea, kashepu vijana, kashepu viongozi, alafu ndani ya siku yake ya kuzaliwa Anakurecognize kwa mchango wako wa sehemu ulipo pale, ni heshima kubwa sana. Kwa najua thamani yangu, najua mchango wangu kwa chama changu, najua mchango wangu kwa nchi yangu. Hapa nilikuwa kila saa nikiongea naambieni kuna fursa hii, kuna fursa hii, kuna fursa hii. Si nilikuwa naambieni? Huo ni uzalendo. Mama ananadi kila siku tuwe wazalendo, tutangaze vitu vizuri, sio? Tutangaze vitu vizuri. Kwa hiyo mimi natangaza vitu vizuri. Na pambana vijana waweze kupata opportunity, waheshimu uwekezaji unaofanywa. Umeona madarasa sasa hivi hakuna mtoto alobaki nyumbani katika kwenda shule. Ni kwa sababu
Okay. Bana. Mwijaku
ngoja nimalize, sija Ndio Kenya. Njoo, njoo. Ngoja nimalizie, simama dakika moja. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwangu, lakini ni heshima kubwa pia kwa rais wangu, kwa sababu anafanya kitu vinaonekana. Watoto wetu wameenda shule, watoto wetu wanakwenda shule sasa hivi, watoto wanasoma. Mimi nimejaribu, mimi natoka Kigoma, mimi sio mtu wa Dar. Mimi sio mtu wa Dar. Niseme ukweli, mimi mzaliwa mkoani Kigoma, Kazuramimba. Nimeuliza nyumbani, historia ya kwanza imeandikwa, hakuna mtaani mtoto alobaki kwenda shule, sijui hakuna madawati, hakuna madarasa. Kwangu niliinama nikapiga nikaswali rakaa mbili, nikasema asante Mungu atuletea rais huyu. Asante Mungu akutuletea kiongozi ambao anakumbuka sisi wa hali ya chini. Mimi ndio nafurahia maendeleo ya Dar es Salaam, lakini ni mtu ambaye nilikuwa na chachu ya kuona maendeleo Kigoma. Huyu Vido amefika Kazuramimba, tuna lami. Kazuramimba ilikuwa ni udongo, lakini sasa hivi Kazuramimba tuna lami. Nani wa kushukuriwa? Rais ameiona Kazuramimba. Kwa hiyo kwangu mimi nina faraja sana, kwa sababu jamaa hapa ameleta zawadi. Naomba nichukue nafasi hii. Karibu. Njoo, njoo kwanza nichukue, ngoja nichukue zawadi.
la mwisho tumalizane la mwisho.
Ngoja nichukue zawadi, ngoja nichukue. Njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Rudi nyuma basi kidogo mdogo wangu. Ngoja nipe, tafadhali, tafadhali. Na haya ndo mapenzi. Haya ndo mapenzi, mapenzi ya dhati. Video simu yako unaweka mfukoni kufanya nini muda wote? Sikutegemea simu yako saizi iwe mfukoni.
Hataki uende viral.
Rudi nyuma basi kwanza.
Hataki uende viral.
Rudi nyuma basi kwanza.
Ah, jambo kubwa sana DC kama
Asante sana. Hadha min fadhili rabbi. Njoo mdogo wangu, njoo, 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 njoo. Love from Kenya. Kiukweli kwanza niambie jina lako, unaitwa nani?
For sure. Naitwa Ali Hassan.
Pelekeni mic kwake. Unaitwa Ali Hassan.
Ali Hassan, eh?
Ali Hassan.
Ndivyo ndivyo. Ali Hassan.
Ndio nani?
Yeah. Ah, mimi ni mchoraji kutoka Kenya.
Ndio.
Ni mimi ambaye nilichora Alikiba, mzee wake yule.
Ndio, ndio. Nakumbuka ile.
Yeah. So mimi ndio afu nimekuja na ingine nimemletea mamake na ya mkewe pia kutoka Kenya.
Nashukuru sana.
Yeah. So nimeona wewe una inspire mimi kwa Kenya, mimi kufuatilia at least. Leo nimeona uko na conference hapa, niko na nikuletea.
Mbona mapenzi.
Yeah.
Watanzania mnaona mapenzi kutoka kwa majirani zetu. Mnaona mapenzi kutoka kwa majirani zetu. Kwa nini hamvithamini vya kwenu? Kwa nini hamvithamini vya kwenu? Ametoka Kenya, nje ya nchi ya Tanzania, kaja Tanzania kwa mahaba na mapenzi ya wasanii watu nguli wa nchi hii, King Ali Kiba, mkewe Mama Kiba na kipenzi cha Watanzania. Mimi nikwambia asante.
Mimi pia.
Nakwambia asante. Mungu aendelee kusimamia kazi ya mikono yako. Mungu aendelee kukubariki. Na tunaomba waambie wa Kenya tunawapenda sana.
Wanajua hivyo.
Tunajua tunawapenda sana na tunathamini michango yao kwao.
Wanajua kabisa.
Na sisi tunathamini michango yao kwetu sisi.
Shukrani.
Tuendelee kushika Afrika ifike mbali. Nashukuru sana, nimefurahi sana.
Mimi pia.
Haya ni mahaba.
okay, na hongera sana Mwijaku, hongera sana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza sijamaliza shekhe. Hii ina thamani kubwa sana kwangu. Hii ina thamani kubwa sana kwangu. Inaweka historia kubwa sana ndani ya moyo wangu. Umepiga muhuri ndani ya moyo wangu. Umepiga chapa ya muhuri ndani ya moyo wangu. Kwa heshima unifanyia, naomba nikutanishe na mkurugenzi. Njoo, njoo. Niweni radhi. Mkurugenzi bwana.